Magereza mna shida chungu nzima, manyumba mnaokaa mabovu, magari hamna. Sasa hizi fursa angalau muoneshe kwamba mnafanya mko serious na project hizi, muone kama mtakataka kuajiriwa. Hivi sasa hivi sisi tunamshawishi rais ajiri wataalamu. Nyinyi mliokuwepo mnafanya vitu vya ovyo. Sasa fanyeni perform vizuri ili mambo yaende vizuri. Mkifanya vizuri mnajifanyia wenyewe, kwa sababu jeshi la magereza lina changamoto nyingi, na changamoto zenyewe zinahitaji fedha. Fedha zenyewe ndio hizi. Kimalizika project haraka, nchi itapata fedha haraka, itaingia kwenye mfuko mkuu wa serikali. Mfuko mkuu wa serikali, uchumi ukiinuka, serikali inapata pesa ya kuwezesha nini kutatua matatizo yenu. Ndio mambo yanakwenda kama hivyo, sio? Kwa hiyo naombeni sana na sisitiza sana, kama kuna shida kutakuwa iwe communicated mapema. Jamani, kuna moja mbili tulikubaliana hivi, lakini kuna hili na hili na hili. Taarifa zinapelekwa. Kama kuna kushauriana juu ya kukabiliana na matatizo, tunashauriana. Kama hakuna, at least basi uongozi unakuwa na taarifa. Na nyinyi jina lenu linaendelea kubakia jina ni zuri. Sasa kama nyinyi mmeshaamua kujichafulia, sisi hatuwezi kukubali mtuchafue. Na sisi ndio tulipotawala kwa kusimamia. Na ikitokea kizaazaa, pengine tunashughulika sisi. Haiwezekani, hatuwezi kukubali kabisa. Malize bwana kama mlivyokubaliana. In case of anything to inform mapema. Vinginevyo hatutaelewana. Hiyo nakwambieni kabisa.
Katika taarifa hii kuna miradi ya aina mbili. Wa kwanza ni wa kiwanda kilichopo na wa pili ni huu mpya. Kwanza, mradi uliopo: uboreshaji wa kiwanda cha viatu cha zamani kilichokuwa chini ya Jeshi la Magereza kupitia shirika lake la Prison Corporation Sole kilichopo eneo la Karanga kwa kukarabati na kuongeza mitambo mipya ili kiweze kuongeza uzalishaji kutoka jozi za viatu 150 mpaka jozi za viatu 400 kwa siku. Uboreshaji wa kiwanda kilichopo ulilenga katika kuboresha majengo ya kiwanda kwa kukarabati maeneo mbalimbali ya kiwanda kama vile mfumo wa umeme, upepo, majengo, ukarabati wa baadhi ya mitambo na ununuzi wa mitambo mipya kwa lengo la kuongeza uzalishaji. Uboreshaji wa kiwanda cha zamani ulifanyika kwa gharama ya euro 959,785, takribani Tanzania shillings bilioni 2 milioni 645 637,754.